Ni nani aliyefunga macho ya marafiki zetu kutoka Central Kenya? Na ni nani aliyefunga masikio zao pia ili wasisikie yale mambo mazuri Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa anawaambia? Je, na ni nani aliyefanya jamii ya Central Kenya wakafurugana wao kwa wao? Je, ni mambo ipi wameliona ndani ya serikali lao waliochagua wao wenyewe kama maskini na tajiri? Siasa ya walionayo na siasa wenye hawana, aslas na matajiri, siasa ya wilbaro, siasa ya kasi ni kasi, siasa ya mama mboga, siasa ya bodaboda imegeuka ni mambo ya cheche, mambo ya matusi, mambo ya kufurugana wao kwa wao. Kama ni mara yako ya kwanza na kuomba nipe support ya kusubscribe, like video, like video, like video, share, share, share. Langu jina ni Mjukuu, tazama hii video.
Baada ya kuhutubia mkutano wa shule kaunti ya Nyandarua, naibu rais alianza safari yake kurejea jiji kuu la Nairobi
Twaikara tũrĩ andũ ogĩ, gũtirĩ hĩndĩ tũgaikara nja ya thirikari.
akihutubia mikutano ya kisiasa, na hapa akadokeza kuwa eneo la mlima lilipotoshwa.
Tũrokire haha tũrahĩngĩcĩka, tũraigĩrĩria Uhuru wa Kenyatta. Na ithuĩ ndiacungire mũhera, nĩ ndacungire mũhera kana ndiacungire? Inyuĩ nĩ mwandekeire. Tũtigetĩkĩra rĩngĩ yurage kĩaga.
Gachagua akiangazia siasa zilizoenezwa za walio nazo dhidi ya walalahoi maarufu Dynasty versus Hustler.
Ndũkaiguĩre mwarĩ wa nyũkwa ũiru atĩ nĩahikio nĩ gĩtonga. Gĩtonga kĩu hihi nĩkĩo gĩgathomithia ciana ciaku. Rekei twendane, tũtikaugĩrĩria mũthamaki witũ.
Kwenye ziara hii, wabunge walioandamana naye wamesisitiza kuwa lazima Gachagua aheshimiwe.
For the sake of political discipline, we must respect the office of the deputy president. We must respect the presidency.
Na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mimi nataka nikuombe kwa heshima kubwa sana, kwa heshima kubwa sana, kwa heshima kama kiongozi wetu, hao watu wadogo wadogo kama akina Sakaja, wale wengine wengine wadogo wadogo, usijibizane na hao, tuachie. Ndio maana uko na jeshi.
Huyo ni Vice President Mheshimiwa Man Riggy G, msemo kweli, mbunge wetu ama mtetezi ya walala oi, aliyekuwa mbunge wa Mathira Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, aliyekuwa msaidizi wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, rais wa nne wa Jamhuri wa Kenya, Man Riggy G, baba wa kusema kweli, mtetezi ya wanyonge, mtu aliyekuwa na share ani isha katika kwenye serikali wa Kenya Kwanza. Ni nini imebadilika? Share ya Gachagua imepelekwa wapi na nani aliyechukua share ya Gachagua? Iwenti County Raila Odinga ama ni Mudavadi ama ni Wetangula ama ni nani aliyefanya Gachagua leo anakosa usingizi ndani ya serikali lao waliopata na majonzi? Ndugu yangu, mambo haya ambayo Mheshimiwa Gachagua anasema ya kwamba walitumika vibaya na Ruto kumdhalilisha Uhuru Kenyatta. Gachagua anasema ya kwamba walitumika vibaya kama jamii kutoka Milima Kenya kumutukana Uhuru Kenyatta, ya kwamba hawataruhusu kiongozi yoyote kutukanana ama kutukanana tena, ama hawataruhusu tena kudhalilisha kiongozi, wala hawatapea kiongozi mwingine tena kwa namna nyingine matusi kwa ajili mambo ya mirengo ya kisiasa kutoka nje ya Milima Kenya. Ni nini imebadilika? Ni mambo yapi Mheshimiwa Man Riggy G ameona ndani ya serikali lao ya William Ruto ili anaona ya kwamba mambo ya siasa ya umaskini na siasa ya tajiri, Gachagua anajuta kuunga siasa kama hiyo mkono? Je, iwenti kawa Gachagua ameona ya kwamba Ruto ni bilionea? Ukweli ya mambo, Daktari William Ruto ni tajiri mkubwa anayemiliki aina ya chopa 5 ambayo bei yao ni ghali mno. Je, mambo imefanyika nini? Things are changed from mountain, kwa sababu biashara haiendi sawa, sekta ya matatu imefyongwa, mambo ya nyumba imefyongwa, mambo ya maendeleo imefyongwa. Ukweli iliyoko ya kwamba waliovuna katika ndani ya serikali ya William Ruto ni jamii wa Nyanza, haswa maeneo ya Homa Bay Town, Homa Bay County, wamevuna pakubwa ya kwamba Mheshimiwa William Samoei Arap Kipchirchir Ruto, rais wa Jamhuri wa Kenya, rais wa tano ya taifa letu ya Kenya, Amewekeza zaidi malengo yake, ujenzi yake na miradi kwenye Homa Bay County. Kuna nini Homa Bay? Homa Bay iko na shamba kubwa. Kumbuka kuna bahari. William Ruto amewekeza zaidi katika kwenye bahari ya Homa Bay County, pia na mambo ya affordable housing. Ruto anazidi kujenga nyumba kwingi katika Homa Bay Town. Kuna nini? Gladys Wanga, governor wa Homa Bay, hakumfanyia Ruto campaign mahali popote. Mheshimiwa Gladys Wanga alikuwa ni mwasidi ya serikali ya Kenya Kwanza. Hakuna mahali walipatana William Ruto, alikuwa mwandani ya Raila Odinga na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai, lakini amevuna pakubwa. Mambo yangu ni kama haya. Rais William Ruto aliposafiri ziara rasmi alipoalikwa na rais wa Marekani, Ruto alimubeba Gladys Wanga, gavana wa Homa Bay aliyechaguliwa chini ya tiketi wa chama cha tawala, chama cha ODM. Kuna nini? Mambo inabadilika. Nataka upige taswira, uangalie kindani kisiasa na kimaendeleo, ya kwamba Raymond Omolo ambaye amepewa kazi ya kindani ya usalama, nafasi ambayo Karanja Kibichu ndiye alikuwa anashikilia permanent secretary, ya kwamba anatoka Homa Bay County, inamaanisha kwamba lazima avute kamba upande wake ili kaunti lake la Homa Bay ipate miradi, ipate sura mpya, ipate mabarabara, ipate njia mwafaka. Kuna nini? Gachagua anasema walichezwa na Ruto kwa mambo ya aslas na matajiri. Gachagua anajuta ya kwamba mambo ya siasa kama hiyo hataruhusu tena kufanyika tena Central Kenya, siasa ya maskini na tajiri. Kumbuka lengo hile wakati ule wa siasa, wakati ule wa campaign, Uhuru Kenyatta alikuwa tajiri, Gachagua na Ruto walikuwa maskini, lakini lengo ya Mheshimiwa Rais William Ruto ni kupata kura ya Milima Kenya kwa njia ya rahisi, na njia ya rahisi ilimbidi atumie Gachagua, Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wah, Alice Wahome, Isaac Mwaura, Wamatangi, Irungu Kang'ata mwenye barua na Mama Anne Waiguru na wengine wengi waliosimama kidete kumkejeli Mama Ngina, mama wa taifa wa kwanza, na kumkejeli Mama Margaret Kenyatta ambaye ni mama ya taifa wa nne, kumkejeli rais wa nne wa Jamhuri wa Kenya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa sababu kupata kura ya kumweka Ruto mamlaka. Je, kuna nini? Central walikamua ng'ombe iliyoshakamuliwa. Central wamekamuliwa na wakawachwa bila maziwa. Ng'ombe pia inazidi kukonda kwa sababu hakuna malishe bora kwa ng'ombe ya Central Kenya. Ya kwamba walikamuliwa na Ruto, lakini baada ya kukamuliwa maziwa Ruto analo, lakini nyazi hana. Mambo imebadilika, mambo imekuwa terezi, mambo imekuwa chemchem, mambo imekuwa magumu, mambo imekuwa mazito. Ndugu yangu, biashara ya jamii ya Central imelala kwa sababu ushuru ni mwingi, barabara haijengwi, housing haijengwi, dump haijengwi. Ni nini inafanyika Central Kenya? Nothing at all. Gachagua amesema enough is enough. Ni nani alidanganya mwenzake, Ruto ama Gachagua? Gachagua alichezwa vilivyo. Hayo ndio mambo Uhuru Kenyatta aliwaonya kwamba mtajuta, mtanikumbuka. Leo Gachagua anakumbuka Uhuru Kenyatta kwa sababu Uhuru Kenyatta alikuwa mtetezi ya jamii ya Central Kenya. Kumbuka mwaka 2007 Ruto alikuwa mtu wa Raila Odinga wa dhati. Leo pia wamepatana. Ruto amempigia Raila Odinga campaign kwa kuwa mwenyekiti wa AUC. Kuna kitu. Je, Ruto alisema hata ruhusu Raila Odinga kumkaribia, lakini leo ni kama mlango na pata, chanda na pete. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, ninawapenda nyinyi wote. Asanteni. Kama sio nyinyi, channel hii ya Mjukuu haingekuwepo. Mimi singejulikana isipokuwa ni nyinyi mumenishikilia. Mungu azidi kuwanemesha, mzidi kunipigania.